Ya Habari 254 na Bonga Tube tupo. Kubwa zaidi ni kuhusiana na stadiums, viwanja. Tunajua very well that kuna ile joint assignment kati ya Kenya, Uganda na Tanzania kuwa wenyeji wa michuano ya AFCON come 2027, na kubwa zaidi, mojawapo ya vigezo ni kwamba tuwe na viwanja vya kupigiwa mfano, the best stadiums approved by CAF and FIFA, and they must by any, yani minimum iwe ni wamemeet kile ambacho tunaita standards ambazo zimewekwa na FIFA plus CAF. Lakini sasa ukiangalia in the region, je, Kenya are we ready? Uganda, Tanzania, tuna viwanja. Kubwa zaidi ni kwamba uwanja wa kitaifa wa Nyayo pamoja na ule uwanja wa Kasarani vimefungwa kwa sasa kupeana nafasi kwa ajili ya ukarabati. Unaona, Nyayo ni tangu 82 imekwepo, wamekuwa wakifanyia ukarabati, lakini kile ambacho kinakosekana katika uwanja wa Nyayo, nadhani kuna zile taa za umeme, zile floodlights hazipo vizuri, na naambiwa hata kuna wakati zinaibwa. Kuna watu ambao wanahusika pale wanafanya ujanja ujanja tu kwa ajili ya kuenda na cables na kadhalika. Kwa hiyo taa lazima ziviwepo na niwe ni taa itakaomwaya mwanga wakati wa usiku kuanzia mida saa 12 hapo, in case game inachezwa late, kumwaya mwanga na kufanya kuwa mchana bandia. Tunataka kuangalia camera positions ama positioning mahali ambapo hizo, unajua revenue kubwa inatokana na broadcast rights ama TV production, kwa maana kurecord na ku beam live matches. Kwa hiyo camera positions ama hizo nini areas lazima vitengewe kamilifu, na unajua katika production kwa mchuano mkubwa kama ule wa CAF, lazima tuwe na zaidi ya kamera karibu 20, unaona. Kwa hiyo kuna maeneo kadhaa lazima atengwe specifically for camera, kuna maeneo lazima atengwe rasmi for commentary, kwa maana commentary booth. Kuna viti, tuangalie usalama wa uwanja wenyewe, tunaangalia dressing room kwa upande wa wachezaji, kwa maana home and away teams, kuna referees, kuna officials, na pia kuna sehemu za viongozi wa CAF wenyewe wanapokuja wana sehemu yao, kuna viongozi wa serikali na taifa wana sehemu yao, kuna wageni mbalimbali wana sehemu yao, na hata wale VIPs wana sehemu zao, achia mbali pia vile vile mashabiki. Ni kazi kubwa of which inahitaji hela ndefu kwa ajili ya kufanikisha. Kwa hiyo ni kazi ya majuhudi ya serikali, manake kazi ya kujenga viwanja pakubwa hapa Afrika ni serikali, lakini katika mataifa nje ni makampuni, ukiangalia Marekani, Ujerumani na kadhalika. Kwa hiyo tunapoangalia Nyayo bado tuko mbali, lazima inyooshwe, hata ile playing surface lazima iwe timamu na perimeter wall. Enda Kasarani kwa sasa playing surface imenyofolewa na inajaribu kuundwa. Tunaangalia pia kwenye maeneo ya wachezaji au na mashabiki kukaa, maanake ndio kiungo muhimu pia vile vile katika mchezo wenyewe. Tunaangalia je, pale kwenye jukwaa kuu imejengwa vipi, media center, commentary booth, lighting system na hata usalama, parking, unaona eh? Na pia accessibility in case of emergency. So kuna vitu vingi sana vinaangalia katika ujenzi wa viwanja, na kuna ule uwanja mpya wa Talanta Hela ambao tumemwona waziri mwenye dhamana ya michezo, vijana na utamaduni, Mheshimiwa Wakili Msomi Ababu Namwamba anakwenda mara kwa mara kuinspect, maanake ni mradi wa serikali huo ambao kwa mtazamo wangu is a plus. Ni project moja nzuri sana ambao nimetamani kuishi kuona, sio kujenga tu, bali unajengwa kiutaalamu. Unajua tumekuwa na mediocrity, tumekuwa na upuzi, tunajenga vitu kiolelaolela tu, vitu ambavyo tunafurahia tukiona vimewekwa, alafu nasema afadhali hii ipo. Unaona, Ashakum si matusi, nchi iliyo na vipofu wengi atokezea hapo chongo huonekana mfalme, Waswahili wanasema. Kwa hiyo tulizoea vitu vya kipuzi ati sinaona Somalia hawana, sisi tunayo. Hatuwezi jilinganisha na Somalia, hatuwezi jilinganisha na Tanzania ama Uganda ama Rwanda ama Burundi. Sisi ni Kenya. Kwa hiyo lazima tuweke vitu kimataifa na iwe ni vitu ambavyo kwa hakika vitakuwa na manufaa makubwa, na ndio sababu unaweza kuona kwamba uwanja ule sasa kandarasi amepewa Mchina, mkandarasi ambaye ana uzoefu wa kujenga viwanja, daraja, barabara, na ni kitu ambacho kwa hakika tutakuwa tunatarajia kuona kwamba imekuwa na mafanikio makubwa kwa faida ya michezo katika nchi, mbali na mchezo ama michezo ya Africa AFCON mwaka 2027. Unapozungumzia AFCON katika uwanja wa Talanta, yule Mchina amepewa muda, na unajua Mchina na kazi yake anakutengenezea kitu kutegemea na urefu wa mfuko wako, unaona eh? Na ile quality ambayo unataka. Ninaamini mimi ni mmoja kati ya waumini kwamba tutarajie mazuri. Mimi sipigii serikali upato, si ati kwamba na nitajaribu kuegemea upande wote, lakini mimi naangalia the end product na kutokana na kazi ya Wachina kwa kile ambacho tayari nimeshuhudia katika nchi na katika mataifa ya nje, na by the mere fact that serikali imewapa mradi huo, naamini kwamba tapata kitu kizuri, uwanja wa kisasa, uwanja wa kupigiwa mfano, uwanja ambao kwa hakika utakuwa ni mfano bora katika ukanda huu. Angalia Rwanda, wako tu standby. Tukichelewa basi wanachukua ule uwanja wa Mahoro, umefanyiwa kazi nzuri, yani ukiufuatilia kwenye YouTube it's a very very nice. Sasa hii sijui inaitwa Mandela Stadium ama Pele, kitu kama hicho, one of the best. Angalia viti, jukwaa kuu, wageni mpaka walemavu, mpaka walemavu. Na katika walemavu, unajua unapotengea walemavu, unajua this is sports, unapotengezea walemavu lazima umtengenezee mlemavu mwenyewe anaishi na ulemavu na msaidizi wake. Kwa hiyo ni times two, eneo maalum. Nazungumzia media center na kadhalika. It's a very very God willing, one of these fine days I'm gonna travel to Rwanda, Kigali, niweze kujionea jinsi ule uwanja ulivyo, na labda pengine tunaweza jifunza mawili matatu, kutembea ndio kuona mengi. Kwa hiyo wale wako tu standby, labda pengine one of the teams will come and camp there, na iwe ikipiga piga mazoezi na itakuwa ni source of revenue. Na zungumzia Uganda, wametengeneza ule uwanja Namboole, nimeona tayari washaifungua, FIFA imeapprove. Na zamani nimetangaza pale mashindano ya CECAFA Kagame kwa vilabu na hata timu ya taifa ama timu za taifa. Nazungumzia viti vimewekwa, ukarabati wa kisawasawa, playing surface, vinyasi ya kisawasawa, security, each and every department kwa namna jinsi wageni wanavyokaa. Kwa hiyo imekuwa ni kazi nzuri, na wanajeshi pia walikuwepo hapo wakijaribu kulinda usalama. Kuna YouTuber mmoja anaitwa ni Mganda, Joel Obertan, nilimwona akisema alijaribu kwenda kuchungulia akashikwa na wanajeshi wale polisi, wasema kaa chini, toa viatu, kaa chini. Manake Uganda forces ama polisi wanatumia Kiswahili. Sawa, akanichekesha sana kwa namna jinsi alivyokuwa akijieleza, lakini ni uwanja ambao kwa hakika umetulia. Ipo katika kata ndogo ya Namboole, inaitwa uwanja wa Nelson Mandela, kata ndogo ya Namboole, nje kidogo ya jiji ya Kampala, lakini upande wa pili kuna Nakivubo pale pale town karibu na soko. Nitakuwa nafika pia, imefanyiwa kazi ya kipekee. Nilimwona Janet Museveni, mke wa Rais Museveni, akikwenda kutembelea na kukagua kagua jinsi shughuli inavyoendelea. So very nice, nicely done. Na kuna moja imejengwa kule northern part of Uganda, sijui na Arua ama wapi. Pia nikipata muda, God willing, nitakuwa nasafiri. I've traveled to Lira, northern Uganda, lakini sasa nadhani unapita Lira ukienda juu zaidi. Na unaona hizi mambo na michezo, kwa nini Museveni ameipeleka sehemu ambayo labda pengine watu hawakutarajia ingewekwa, labda pengine angeiweka kule Eastern Uganda. Labda unajua northern part of Uganda imekuwa ni eneo la misukosuko, political instability. Unakumbuka Lakwena, unamkumbuka Joseph Kony, vita vya siku nyingi kule juu. So labda pengine wanatumia sports to integrate the society, kuleta watu pamoja. Michezo inatumika kwa ajili ya kufanikisha ule utulivu na kufungua macho na mawazo. Unakumbuka Didier Drogba akitumia mchezo wa mpira wa miguu wakiqualify kwenda World Cup, wakamaliza zile vita vya wenyewe kwa wenyewe, Civil War in Ivory Coast. Kwa zinaweza kuona kazi kubwa ambayo michezo inafanya. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uwanja wa Taifa umekarabatiwa, is one of the best in the region. There's no doubt about that. Nimefanya pale kazi kwa muda, nime 2012, 2015, mashindano ya CECAFA, mashindano senior na club championship. Tumeshuhudia mechi ama kutangaza game ya Gor Mahia na Everton, Rooney akija katika uwanja ule. So it's a very very nice place, imefanywa na Wachina na ipo katika mazingira salama. Labda pengine timu zitafanya mazoezi katika uwanja wa Chamazi, uwanja wa Uhuru adjacent, na pia kuna uwanja utajengwa hapa Arusha. Arusha is about 4 hours from Nairobi, kwa hiyo utakuwa unajengwa, God willing tutakuwa na safari kwenda kuona, na pia kuna uwanja nilikuwa nasikia utajengwa Dodoma, bado sina uhakika, na kuna ule uwanja wa Amaan kule Zanzibar. Kwa hiyo infrastructure is key katika kufanikisha masala ya michezo, na sisi tunapotengeneza viwanja Kenya, unavumbia viwanja vinapotengenezwa sio kwa faida ya mpira wa miguu peke yake, labda pengine msukumo mkubwa kwa hii region kupata opportunity ya kuhost that tournament jointly. Remember in 1996 Kenya was to host it alone, lakini kwa sababu ya siasa za kipuzi ilitunyima opportunity. Wakati huo ilikuwa ni enzi za utawala wa Daniel Toroitich arap Moi na FKF ama KFF at that time, Kenya Football Federation. Mwenyekiti alikuwa ni Job Omino, baadaye akaja akawa mbunge wa Kisumu East ama Kisumu Rural, mashambani, Kisumu East ya Job Omino. Kwa hiyo tukakosa nafasi ile, wakapewa majukumu sasa Afrika Kusini, nchi yake Madiba Mandela, wakaubeba the Bafana Bafana. Kumbuka kipindi hiko akina Benni McCarthy. Benni McCarthy alikuja baadaye 98, lakini hapa nazungumzia kina Lucas Radebe, nazungumzia kina Ans ule kipa, nazungumzia kina Mark Fish, kina John Shumoshu, Shaun Bartlett, Philip Masinga, baadhi ya wachezaji ambao kwa hakika walikuwa kupigwa mfano kipindi hiko kwa faida ya the Bafana Bafana. Kwa hakika tukafurahia kuona mchezo wa kipekee 1996. Nadhani Chipolopolo ya Zambia ilimaliza katika nafasi ya tatu wakati huo, kina Dennis Lota, nazungumzia Kalusha Bwalya akiwa Bwalya. If I'm not wrong alikuwa top scorer, manake alikuwa mtaalamu wa kupiga free kick kipindi hiko, na walikuwa na viwanja vya kipekee. So ni kazi ni kwetu, serikali ya Kenya, serikali ya Uganda, serikali ya Mama Samia kwa maana Tanzania, wote kwa ujumla na wahusika wakuu kuweza kufanikisha yote, manake naamini kwamba michezo ni afya, michezo ni burudani, michezo ni ajira. Tunapozungumzia michezo, so it's not only about football. Football ndio inafanikisha ama inasukuma viwanja kujengwa, lakini hapa Kenya ni nchi ya riadha sawa na Ethiopia, so lazima zile running tracks ama tartan tracks lazima ziwekwe kwa faida ya wanariadha wetu, na pia vile vile tuangalie labda in future tutakuwa tuna host field and see what events, mikimbio kwenye zile tracks, na pia vile vile michezo ya kurusha mkuki ama sagai. Kuna tofauti ya mkuki na sagai, urushaji sagai na pia vile urushaji wa nyundo, urushaji wa sahani na kadhalika. Uwanja ule unaweza tumika kama Diamond League, yani Indoor Games kwa ufupi nazungumzia. So lazima tuwe makini katika yote. Tunaweza host rugby hapa, tunaweza host hockey na kadhalika. Kwa hiyo ni mambo ambayo, lakini hockey huwa na viwanja specific, hiyo lazima ujue. Kwa hiyo infrastructure is key. Unapozungumzia kuhost a big tournament like that one, the number of things that must be put into considerations. Kuna security of course, tunaamini kwamba tuko sawa. Tuna infrastructure especially in terms of transport, road transport, reli yetu ni mkebe wa China, lakini si mbaya vile kutoka kule Mombasa mpaka Nairobi, naona inaenda mpaka Malaba. I hope tuunde meli ya treni ya umeme kama wanavyofanya wenzetu Tanzania. Tunapoangalia hotel and hospitality facilities zipo especially in Nairobi, but in the near future sasa hizi viwanja vijengwe nje. Mombasa nashangaa ni kwa nini hatuna viwanja ama uwanja coast mzima hakuna viwanja bwana. Magavana wamekaa tu wakinenepa tu, lazima wajenge viwanja Mombasa, Kilifi, Yani Kilifi County kule Malindi tulikuwa na uwanja nadhani hata imepogolewa tayari. Kwale sasa ni county wao ina uwanja wao. Kakamega kule uwanja ule kwa sasa unaona hata channel huenda tutahost pale Kakamega kwa sababu ya mvutano hapa na pale. Tuende Eldoret, tunakosaje Eldoret uwanja wa kipekee? So we must invest na itaweza kutusaidia pakubwa. Kwa hiyo ni nchi yetu, lazima tuitendee haki katika hali yoyote ile, ili angalau tuweze kutumia michezo kama njia ya kitega uchumi, kupata mapato. Kumbuka nisema michezo ni afya kutokana na mazoezi, lakini kumbuka pia vile vile michezo ni burudani, kwa maana watu kuweza kuenjoy whatever they are seeing. Tumezungumzia EPL na kadhalika, lakini zaidi ya yote michezo ni ajira. Kwa hiyo katika ajira pia inachangia pakubwa. Kuna wanahabari, kuna wachezaji wenyewe, kuna wahusika wakuu katika michezo directly and indirectly katika uchumi wa taifa. Hii ni Habari 254. Nite Bonga Boli, Michael Were Muhusia. Mara kwa mara tupo na Fazul Khalid, na pia vile upande wa pili una kila sababu ya kusubscribe pale Bonga Tube kwa mambo mengine zaidi nje ya taarifa nisema kwamba current affairs, muhimu sana kwa hilo. Hadi wakati mwingine, adios.